Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana nchini baada ya dada wa taifa all the way from Marekani, panamzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuunga mkono kauli ya Zari the Boss Lady all the way from South Africa kwa kuzungumza kusema kwamba hajawahi kutamani wala hajawahi kufikiria kurudiana na bwana mkubwa Diamond kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kiukweli sio mwanaume wa mwanamke mmoja. Kitendo cha kuwa na Diamond ni kama vile kukaribisha mateso moyoni mwako. Amekuwa akimpiga sana matukio Zuchu. Kiukweli mimi ndo ningekuwa Zuchu nadhani mpaka hivi sasa ningeshakufa na pressure. Lakini pia Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao huwa wanabadilisha badilisha sana wanawake. Sasa kitu cha namna hiyo bana mimi sikiwezi, na ndio maana sitaki hata kumsikia huyo Diamond, japokuwa kumekuwa kuna maneno kwa mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakinihusisha kusema kwamba sijui natamani kurudiana na Diamond, sijui na mpango wa kurudiana na Diamond. Itoshe tu kusema kwamba sijawahi kufikiria na wala sijawahi kutamani kurudiana na Diamond. Mimi na Diamond hivi sasa ni mtu na rafiki yake, tofauti na kile ambacho mmekuwa mkifikiria, kwa maana kwamba tumekuwa tu tukilea watoto na tumekuwa tukishauriana mambo mbalimbali, lakini sijawahi kutamani wala kufikiria kurudiana tena na bwana mkubwa Diamond. Kwanza kabisa niko na mume wangu na nina mahusiano yangu ambayo sidhani kama atavunjika leo kesho, kwa sababu huyu ndiye naye amekuwa akinisikiliza, amekuwa akinijali kwa kile ambacho nimekuwa nikimwambia. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari huko kwao South Africa juu ya hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kumhusu bwana mkubwa Diamond baada ya kufanya interview hapa Tanzania na moja ya chombo cha habari. Aliulizwa Diamond swali kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady kusema kwamba yuko tayari kurudiana na Zari the Boss Lady. Diamond alimjibu mwandishi wa habari kwa kusema kwamba sio yuko tayari, yeye akitaka kwenda kumchukua Zari na familia yake mara moja huwa ana uwezo wa kufanya hivyo, kwa maana kwamba ana uwezo wa kumchukua Zari, ana uwezo wa kumrudisha Zari maishani mwake muda wote na saa yote, ni yeye tu atake. Ni kauli ambayo Diamond alizungumza kuonesha namna gani ambavyo ana uwezo wa kumudu mwanadada Zari the Boss Lady. Sasa kwa kile ambacho alizungumza Diamond, ndio maana mwanadada Zari the Boss Lady aliamua kumjibu kwa kumwambia kwamba hajawahi kufikiria wala kutamani kurudiana na Diamond kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao hawajatulia, kwa maana kwamba ukimkaribisha Diamond moyoni mwako fahamu ya kwamba umekaribisha matatizo. Kwa hiyo dhahiri ni kwamba Zari the Boss Lady alimjibu Diamond kama vile kumkataa hivi, kwa maana kwamba hana mpango na Diamond. Jambo ambalo kilikuwa limekuwa likitrend la kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambalo limemuibua mwanadada Mange Kimambi na kusema kwamba shoga yangu Zari the Boss Lady nilikuwa sikusupport, lakini kwa hili ambalo umelizungumza itosha tu kusema kwamba nakusupport, big up, umeonyesha ni namna gani ambavyo the boss lady anatakiwa awe, kwa maana kwamba una pesa na una uwezo wa kujimudu na una uwezo kuwa na mwanaume yote ambaye unamtaka wewe. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anaweza akakuendesha. Diamond alizungumza kupitia kwenye interview ambayo amefanya huko Tanzania kwa kuona kwamba ana uwezo wa kukumudu, ana uwezo wa kukurudisha maishani mwake muda wote na saa yote anapotaka yeye, lakini umedhihirisha namna gani ambavyo uko serious na maisha yako, uko serious na mahusiano yako. Diamond sio mwanaume kuwa naye. Nimekubig up kwa hiko ambacho umekizungumza Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba kama vile nimekusupport na kukuunga mkono kwa hiko ambacho umekizungumza. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kumsupport na kumuunga mkono mwanadada Zari the Boss Lady kwa kile ambacho alikizungumza kumhusu bwana mkubwa Diamond Platnumz. Sasa baadhi ya mashabiki wamezungumza sio kwamba hiki ambacho amekizungumza Zari huenda ikawa labda anaona haya ambayo Diamond anayafanya kwa mwanadada Zuchu, ndio maana alidiriki kusema ya kwamba Zuchu anamvumilia tu Diamond kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao kila siku amekuwa akimpiga matukio, lakini Zuchu amekuwa akipiga moyo konde na hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia matatizo kama haya ambayo Diamond amekuwa akiyafanya, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akitumia baadhi ya watu wake wa karibu kumchafua Zuchu, kuonekana kwamba Zuchu ni kang'anizi. Na juzi kati hivi kulikuwa kuna taarifa ambayo imeendelea kwa mitandao ya kijamii ikimhusu bwana mkubwa Juma Lokole, kuonekana kwamba kama vile amekuwa akimchafua Zuchu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi, Zuchu amekuwa akiforce ndoa kwa bwana mkubwa Diamond, Zuchu hapendwi lakini amekuwa akimforce Diamond awe naye katika mahusiano na mambo mengi ambayo Juma Lokole amekuwa akiyazungumza. Sasa baadhi ya mashabiki walipopeleleza wakagundua kwamba Diamond pamoja na familia yake wamekuwa wakimtumia Juma Lokole ili aweze kumchafua Zuchu, kwa kwamba hawamtaki Zuchu kuwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, na ndio hiki ambacho Zari the Boss Lady amekiona, ndio maana ameamua kuzungumza haya kwa kusema kwamba hajawahi kufikiria na wala hana mpango wa kurudiana na Diamond, licha kuwa mwenye Diamond alijipiga kifua kwa kusema kwamba sio tu kurudiana na Zari, ana uwezo wa kwenda kumchukua Zari na familia Yake wakaja kuishi Bongo, kwa maana kwamba kama vile anamudu hivi mwanadada Zari. Kwa hiyo kitendo cha Zari kumkataa bana kiukweli kimeibua hisia za baadhi ya mashabiki, lakini pia kimeibua mwanadada Mange Kimambi kwa hiko ambacho nimekusogezea mpenzi fariji wetu wa Biomed. Sasa nini ambacho naweza kukizungumza juu yake ambacho mwanadada Zari the Boss Lady kama vile kumkataa hivi bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media kwa ukubwa ambao anao Diamond na kauli ambayo amezungumza mwanadada Zari kama vile amemdharau hivi bwana mkubwa Diamond kwa hiki ambacho amekizungumza. Sasa nini ambacho naweza kukizungumza juu yake ambacho amezungumza mwanadada Zari the Boss Lady? Unaweza ka drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama nimekusogezea. I hope mmeenjoy ndofikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vitengene kale kwa trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno ndiko subscribe, lakini pia unaweza katana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati, maana Bio Media ni kituo chako bora kwa ajili ya kupatia updates zote kali za mastaa ambao wanawapenda ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ili uweze kusalia kupata habari zetu ni kuendelea kusalia nasi kama nilivyokuambia hapo kwa kubonyeza neno ndiko subscribe. Ulikuwa nami mwanzo kutofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update, maana mwisho ya update ndio mwanzo mwingine kale ambao kuna trend hapo Bio Media kwa wakati.